Yeye kulalamika haijakubaliwa, yani yeye kufungua kesi amekataliwa, ila yeye aliyelalamika amefunguliwa kesi na akiambiwa kwamba amesambaza taarifa za uongo. Cha kusikitisha ni hiki, kwenye kesi hiyo mashahidi waliokuja kusimama, mashahidi wa uongo, mashahidi wanabumba bumba maneno, mashahidi haya. Unaweza ukajiuliza nini? Ungekuwa ni wewe mtoto wako unalalamika kwamba mtoto wangu ameuawa, aliyemuua ni fulani, alafu sasa mashahidi waliokuja kusimama, mashahidi kati ya mashahidi waliokuja kusimama, kati ya mashahidi sita kama sikosei, mashahidi wawili ambao ni madaktari wanasema hivi, huyo mtoto alikuwa wa kiume, alafu alikuwa na miaka 13, ni mtoto wako ameuawa. Unaweza ukajiuliza nini? Sio tu hilo, lakini pia kwamba huyu mtoto alikuwa wa kiume alafu alikuwa na miaka 13, alikuwa wa kiume. Wokovu mnamjua wengi, mnamjua, pita kwenye mtandao utaona nyimbo zake. Alafu anayesimama kusema hivyo ni daktari aliyemtibu. Sasa kama mzazi unaweza ukajiuliza nini wewe? Unaweza ukajiuliza nini kama mzazi jamaa? Unaweza ukajiuliza nini? Inauma bwana, inauma. Kila nikikumbuka mashahidi waliosimama kwenye kesi ya Mbarikiwa ambayo ilisikilizwa tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2023, yani wiki moja hivi iliyopita. Yani nasikitika sana, moyo wangu unaumia, nashindwa nifanyeje. Kwa hiyo yanakuwa ni maumivu ambayo inafika wakati nasema anyway, wacha tu niongee, kwa sababu ikitokea lolote tu, vyovyote vitakavyokuwa baada ya kuzungumza hivyo, kwa sababu nikiangalia mdogo wangu hayupo, ameshauawa, baba ndo hivyo amefungwa kwa namna ya kuonewa kabisa. Kwa hiyo nikinyamaza siwezi kuokoa chochote, na mimi ni mwema. Mimi ni mwema namna gani mpaka nisifungwe kama alivyofungwa baba yangu? Kwa sababu ukiangalia, yani zimetafutwa sababu za kumwekea kesi, si ya ubakaji, si kesi gani, zote zimegonga mwamba, lakini ikaonekana kwamba wapitie hapo hapo wamnyime usajili alafu aweze kumhukumu. Mdogo wangu ndo kama hivyo ameweza kuuawa katika mazingira ambayo ukifikiria kwa namna ambavyo unajua ni wewe kusema kwamba wali wa msibani ni mtamu kama wewe haujafiwa. Yaani kwamba wali wa msibani unakuaga mtamu vile mnavyokuwa wengi mnaushambulia hivi. Yaani unakuta unaweza kula ukashiba sana, unakula sahani tatu. Haujafiwa. Muulize mfiwa kama wali anaufurahia. Lakini pia kichaa anayechekesha ni yule ambaye sio ndugu yako. Kichaa ambaye unakutana naye ndugu mchana anavua nguo, anatembea uchi, anacheka, watu sema we, anawachekesha watu wanacheka. Ila kichaa ambaye ni ndugu yako afanye upumbavu wowote, afanye kituko chochote, hauwezi ukacheka. Kwa najua ni wachache wanaweza kaelewa tukiwa tunapiga kelele namna hii, lakini historia itaandikwa. Sasa kabla sijafika mbali, nikuulize maswali au nikufanye nikusomee hoja zifuatazo uweze kujiuliza swali au utaweka mwenyewe kama ni swali au ni nini. Jiulize yafuatayo kwamba je, kwa nini asilalamikiwe mtu mwingine? Kwa nini asilalamikiwe mtu mwingine kwamba ndiye ameua mtoto wa Mbarikiwa? Kumbuka hiyo tarehe 27 nazungumzia kesi ya ambayo kwamba ina madai ya kusambaza taarifa za uongo kwa njia ya mtandao, yani kitendo cha kwamba Mbarikiwa kutangaza kwamba Said Hussein Mansur aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyekuwepo ndiye aliyeua mtoto wake. Basi kwa nini asisingiziwe mwingine? Kesi ilikuwa hiyo. Sasa kwa nini asisingiziwe? Kwa nini asimseme mwingine kama ni uongo? Kwa nini asisingiziwe mwingine? Lakini pia wanaokuwa na mashaka juu ya vifo vya ndugu zao ni wengi. Kwa nini akabiliwe Mbarikiwa? Ameshtaki kabisa Arabia anayo, lakini Arabia inakataliwa kwamba siitambui hiyo, si yani haitambuliki. Sasa kwa nini akabiliwe Mbarikiwa? Ni maswali ambayo najiuliza. Nisema kwamba kila mtu ana haki ya kujiuliza, ila ndio tofautiana, unajiuliza nini na mimi najiuliza nini. Kwa nini akabiliwe sana Mbarikiwa? Amefunguliwa kesi, amesema mtoto wangu ameuawa, haujatokea ushahidi wa wazi wa kwamba unatafuta kufuatilia kile kifo chake. Yule mtoto baada ya kuuawa, mzazi amelalamika, amepewa kesi, mashahidi waliosimama. Ndio maana nilalamika, niliimba kwenye wimbo nikasema hivi, Mbarikiwa amelalamika mtoto wake ameuawa, lakini mmepuza. Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi. Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu nikasema mnatuona nyani tu. Pamoja na kulalamika, viongozi mko kimya. Na hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu, mngetuona watu basi mngetusikiliza kwamba jamani, aliyeuawa ni mtu, sio kuku. Sasa kuna wakati watu waliongea na mpaka sasa wanaendelea kuongea sana. Wakati Tundu Lissu amepigwa risasi, Watu wengi walizungumza sana kwamba ni aliyefanya hivi, aliyemfanyia ukatili huo ni Magufuli, Magufuli. Kwa nini hao watu hawakukamatwa? Ni taarifa nyingi sana, muda hauwezi kutosha. Zipo taarifa za kina Daudi Mwangosi aliyofanyika fanyika, yote hayo watu wameongea wakiwa na mashaka mengi na mingi, ni huyu, ni huyu, je, ni huyu? Mbona hawa hawajakamatwa? Ni Mbarikiwa tu. Ile jambo lina ukweli gani ndani yake? Na je, ungekuwa ni wewe umezaa mtoto, mtoto wa pekee, alafu ameuawa, mtu aliyemuua hatujui amefanyika fanya, umepewa kesi, alafu mashahidi waliokuja kusimama kwenye kesi hiyo, mashahidi wa mchongo tu, wanasema vijana mtaani, maneno sema hiki na sema hiki na sema, yaani unaona ni vitu ambavyo unajiuliza sasa vimetoka wapi hivyo vitu? Niendelee na maswali haya. Kitu kingine ndio hicho kwamba swali la kwanza nimesema kwamba kwa nini asilalamikiwe mwingine ila Said Hussein Mansur? Na kitu kingine ni kwamba wanaokuwa na mashaka juu ya vifo vya ndugu zao na watu wengi au hatari zinazokuwa zinatokea ni wengi. Kwa nini awe Mbarikiwa tu? Ehe, swali la tatu. Kama ni mtoto wako wa pekee ameuawa ukapewa kesi, mashahidi wakasimama wa uongo, utajisikiaje wewe? Utajisikiaje moyoni? Utajisikiaje? Utajisikiaje kama ni wewe? Na hapa ndipo nimeamini, kwa sababu mchungaji Mbarikiwa amekuwa akipiga kelele, na wakati hajafungwa alikuwa akiongea sana kwamba mimi aliyenishikilia ni RCO wa Mbeya, au anayesababisha madhila mengi haya ni RCO wa Mbeya ndugu Andrew G Kantimbo. Ameongea sana na kwenye mitandao yamo mengi sana ameongea sana. Nilikuwa sijawahi kumwamini. Nilikuwa najiuliza, huyu mtu anaongea haya si waseme wengine, lakini kilichoendelea tarehe 27 mwezi wa 10 kwenye kesi hiyo ya kusambaza taarifa za uongo kwa njia ya mtandao, ndipo niliamini maneno ya Mbarikiwa mchungaji wangu. Sikuwahi kuamini, ndipo niliamini pale, kwa sababu nikajiuliza, Mbarikiwa anasema amelalamika, amelalamika, amefunguliwa kesi. Yeye alipofungua kesi ile RB, yani ile namba yani haitambuliki kabisa, haionekani kama yani sijui aliokota sasa ile karatasi, sijajua alichukua wapi yeye Mbarikiwa, sijajua. Mkuu wa upelelezi mkoa wa Mbeya ambaye ndiye yani ndo salama wananchi tungetakiwa tuponee kwake, anasimama akiwa anatoa ushahidi na kusema jamani, mimi naongea mambo ambayo nilisikia, sijatumwa na Mbarikiwa. Mbarikiwa yuko gerezani. Naongea kwa sababu nilikuwepo usiku, yani naongea sijajua imeishia wapi kwamba usiongee mambo yanayoendelea mahakamani, lakini anauma unapoangalia ameuawa mdogo wako, mtu wa karibu sana, na baba yake amefungwa, mashahidi wanasimama wa uongo uongo. Inauma sana, mtu wa Mungu, inauma. Hebu jaribu kuzumu, ingekuwa ni ndugu yako, ni mtoto wako ameuawa, ungejisikiaje? Kwa hiyo tunavyoongea mambo haya sio kama tunaongea kwa kurupuka. Hapana, tunaongea tukiwa tumeyapima, tumepiga hesabu, tumejitafakari, tumefikiria, hatujakurupuka. Sasa hapa ndipo niliamini anaposema kwamba alipokuwa anasema Mbarikiwa analalamika kwamba mimi aliyesababisha magumu yote haya ni RCO wa Mbeya, nilikuwa sijawahi kuamini. Sasa hii imenishtua sana. Imenishtua sana, nimefikiria mbali, nimefika mbali sana sana. Sasa kingine kilichonifanya niwe na maswali kwamba Mbarikiwa anapolalamika amemlalamikia Said Hussein Mansur. Kwa nini asije huyo mahakamani? Kwa nini asiwepo huyo? Wewe unayesimama wewe ni nani yake? Jamani, kelele mimi kelele unavyosema kelele Mbarikiwa haya ni ya uongo sawa. Amemlalamikia nani? Amemtumu nani? Saidi. Sasa wewe ni Saidi? Wewe yani unajua Biblia inasema msiwachokoze watoto, enyi wazazi msiwachokoze watoto kwa sababu wakichukia watasema lolote. Na sisi tunaongea hivi ndio watu wa karibu sana, ndio mngetupenda sana, kwa sababu ni mzuri rafiki anayekuambia toa matongotongo yako uwe msafi kuliko rafiki anayekupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Inauma sana. Inauma sana. Inauma nikilala, inauma nikitembea, nikiingia chumbani, nikiona nguo za mdogo wangu, nikikumbuka maneno yake ya mwisho wakati baba ameenda Dodoma, anasema dada, naumia. Namuuliza mdogo wangu, nini kinauma? Unasemaje mdogo wangu? Anasema dada.
Mungu wangu, dada naumia. Yaani mtoto anaumia, anawaza, anafikiria vitu vingi, anafikiria. Alafu katika mazingira kama hayo mtu analalamika kwa sababu yule mtu aliyefanya hivyo alikiri na uzuri. Mbarikiwa hakusema mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyekuwepo kipindi kile, alisema aliyepo sasa ndiye aliyemuua mtoto wangu wa pekee Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini pia akiwa anamaanisha, akiwa anasema hivyo, baadaye akisema nasema mkurugenzi mkuu aliyeko sasa kwa sababu ndiye aliyekiri kwa njia ya simu kupitia mtu aliyekuwa amemtuma nyumbani kwangu, kwamba asingefanya hivyo asingetosha kwenye nafasi yake, kwenye nafasi ya ukurugenzi. Sasa je, ni mtoto wako mtu anakiri mbele ya macho yako, si kwa njia ya simu, simu ikiwa na sauti kwa loudspeaker, unasikia wewe kwa sikio lako maneno kama hayo kwamba unajua na kesi mahakamani, sema najua mimi ndo nimemshikilia. Mtu ameua mtoto wako wa pekee, alafu anasema yeye ndiye amemshikilia. Lakini kingine kinachonichanganya ni hiki cha kwamba Wokovu, kielelezo kilichokuwa kinasema kwamba Wokovu alikuwa mtoto wa kiume, Wokovu alikuwa mtoto wa kike. Alafu nadhani kila mtu alikuwa anamjua, pita mtandaoni, angalia kwenye nyimbo zake, pita kwenye akaunti zetu, angalia nyimbo zake. Alikuwa ni mtu ambaye ukiangalia, yani hamna haja ya kwanza kuingia rohoni Mungu akuonyeshe huyu ni mtoto wa kike au mtoto wa kiume, anaonekana tu wazi kabisa. Alafu kielelezo cha daktari anasema alikuwa mtoto wa kiume. Unaweza kujiuliza nini? Ni mtoto wako huyo? Kwamba alikuwa mtoto wa kiume, tena sio mtoto tu wa kiume, aliyekuwa na miaka 13. Mtoto wako alikufa akiwa na miaka 12 kasoro, alafu akiwa wa kike, na kwa bahati mbaya alikuwa ndo anapokea ile adhabu ya mwezi, si adhabu si zawadi, yani ndo alikuwa anamalizia period mdogo wangu huyo Wokovu, wakati ndo anaaga dunia. Alafu mtu anasema aliyekufa huyo mtu alikuwa mtoto wa kiume mwenye miaka 13. Unaweza ukajisikiaje? Alafu wakati huo una kesi mahakamani, wewe uliyelalamika, hakuna taarifa za wazi za kuonyesha jamani, huyu mtu naye mnalalamikia, mmemuuliza? Na niliyemtuhumu mimi ni huyu Said Hussein Mansolo. Sasa wewe unatafuta nini hapo? Umesimama wewe kama nani hapo? Ndo nikajua kauli ya baba yangu Mbarikiwa aliyosema kwamba aliye sababu ya madhila mengi yanayoendelea kwangu ni RCO wa Mbeya ndugu Andrew G Kantimbo. Pale ndipo niliamini, kwa sababu nilijiuliza sana kwamba tumelalamika sana, tumepiga kelele sana kwa habari ya kifo cha mdogo wetu ambacho tumekuwa na mashaka nacho sana. Lakini pia nje na mashaka, mtu amekiri kwa njia ya simu akiwa anasikilizwa kabisa, simu ikiwa na sauti. Taarifa, uchunguzi gani umefanyika kwenye mitandao pengine kuangalia kuhakikisha kwamba huyo mtu aliyetumwa, wakati huo Said Hussein Mansolo anaongea na yule mtu aliyemtuma hapa nyumbani, kweli hayo mambo aliyaongea? Kwa nini hiyo sauti isitolewe peupe? Kwa nini? Kwa nini? Lakini kingine kilichonichanganya, kilichonishangaza ni pale ambapo nisikia kabisa mtu ambaye ndo tunaangalizia raia tuponee kwake, alafu Mbarikiwa amefungua, amelalamika, anaambiwa hiyo sitambui mimi, sijai kuona hiyo arabi yako, sijai kuiona. Jamani, nilishtaki. Sasa inatakiwa iwaje mtu mtoto wake akiuawa, mfano ni mtoto wangu ameuawa, takiwa ulalamike. Haya ndo nimelalamika sasa, kesi hamjaitambua, mimi kesi yangu mmekataa kunifungulia, imeonekana sio kesi, sasa nifanyeje? Unajua sasa niseme kwamba inauma sana, inauma sana, inauma sana. Naongea hivi nikiwa na uchungu wa kufiwa na mdogo wangu Wokovu. Naongea hivi nikiwa na uchungu wa baba yangu kufungwa kikatili sana. Ameshughulikia usajili, amenyimwa. Makaratasi anayo yote ambayo alishughulikia. Karatasi alizokuwa anaandika, alizokuwa anajibiwa anazo. Nilisema kwamba kila mtu ana haki ya kujiuliza, ila inatofautiana unajiuliza nini. Na mnaosema wenyewe watu mtakufa vibaya, hakuna mtu ambaye hautakufa.
Ila tutatofautiana namna za kufa, na hakuna mtu ambaye hautafia kitu. Mwingine sema yani wewe hujui unaongea mambo, yani utakufa wewe mtoto wewe, usiongee wewe, usimguse wewe, wewe mtoto utakufa wewe, usimguse, usiongee, unaongea kesi kama wewe mtoto wewe, usiongee. Mimi nitakufa kwa sababu ya kuongea haya, lakini wewe utakufa kwa sababu ya kumgombania mume wa mtu, kwa sababu ya kumgombania mwanaume au mwanamke, au kwa sababu ya pesa, au kwa sababu ya kuiba. Utaenda kuiba kitu cha watu, atakamata, atakuchoma moto. Au kwa sababu umefumaniwa na mama mjane, watoto wake wanalalamika kwamba mali za baba yetu unakujaje wewe kuzila wewe kwa mamlaka gani? Watakuwa watoto wake kwa mapanga. Kwa hiyo mimi nitakufa kwa sababu ya kusema haya, nitatengenezewa mazingira ya kufa kama mdogo wangu ambavyo vimekuwa wokovu. Lakini sasa mimi nitakuwa na heri sana. Kila siku nasema kwamba ni heri ufe ukiwa unajitetea kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Yaani wewe siku zote ni nisamehe. Hapana, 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 sio mimi, sio mimi. Bwana, ni bora ufe ukiwa unajitetea kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Yaani siku zote wewe siku zote umepiga magoti umeinua. Hapana bwana, hapana. Bora ufe ukiwa unajitetea kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Nisome kitabu cha Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 17 ambacho nimekuwa nikisoma mara kwa mara, ninakisoma na pia nitakisoma sana. Anasema hivi: jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. 58 Isaya hiyo hiyo sema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwaambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Piga kelele wala usiache, uwaambie hao waliokuja kutoa ushahidi wa uongo kwamba na wenyewe ni watu wamezaa, hata kama wajazao na ndugu zao. Ikiwa ni ndugu yako amefanywa hivyo, utajisikiaje? Kwa hiyo mimi Biblia inaniagiza hapa kwamba piga kelele wala usiache, na sio piga kelele kuwatabiria watu upumbavu wakiwa wanaishi kwenye njia za uovu. Piga kelele wala usiache, uwaambie watu makosa yao, uwaambie watu dhambi zao, kwamba nyie mnaokuwa wasimamizi wa watu kuumia, malipo mtayapata tu. Ni kweli mna mamlaka, ni kweli mna magereza, ni kweli mna mabusu, ni kweli mna pingu, ni kweli mna bunduki, mnaweza mkatufanya chochote ikiwa Mungu ataruhusu. Narudia tena, mnaweza mkatufanya chochote, lakini ikiwa Mungu atawaruhusu. Naweza nikasema Mbarikiwa ameongea mengi sana akiwa mikononi mwenu, akiwa uraiani ameongea mengi sana, mengi sana, mpaka hapa amekuja kumfunga, ameongea mengi na ametufungua wengi. Kwa hiyo kwa hapa mlipomfunga mmechelewa. Ndio kama hivi mimi naongea, sijatumwa naye, yeye yuko gerezani. Ila kwa ule uchungu kwamba jamani, basi nafika wakati tunasema pote la pote. Ni bora niishi miaka 26, niishi miaka 26, ni bora nife nikiwa na miaka 26, niishi miaka 100 au 200 au milele. Leo hii tunasoma akina Kinjekitile Ngwale, wakina nani nani huyu, wakina Mkwawa hawa wa Iringa. Tunasoma tulikuwa tunaimba Chifu Mangungo wa Msovelo alisainishwa mkataba wa ulaghai na kalipitazi. Hawa watu yani ujue utasomwa vizazi na vizazi. Kama tunasoma kina Mkwawa kwa sifa hizo alizokuwa nazo, tunasoma kina Chifu Mangungo wa Msovelo, ujue na wewe tutakusoma, utasoma miaka ijayo, ila utasoma kwa upumbavu wako au kwa wema wako. Sasa mimi nimetaka niishi hivi, nitasoma kwa hivi ninavyoishi au yani ndio maana nimesema kwamba natamani au nataka natafuta, hata kama nitaishi miaka 26 ila niishi miaka mingi kuliko niishi miaka mingi kumbe nilizikwa nikiwa na miaka 26. Bwana, ni hasara sana. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyekiwa nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana karibu kuja, amlipe kila mmoja sawa na kazi yake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Narudia tena, wakati wote Mbarikiwa alikuwa akiongea kwamba aliye msimamizi na mtu ambaye yuko mbele sana kuniumiza hapa Mbeya ni RCO wa Mbeya. Nilikuwa sijawahi kuamini. Hapa sijaongea sana, ila Kwa kesi iliyoendelea tarehe 27 mwezi wa 10, ambayo ilikuwa ni ile kesi ya kwamba Mbarikiwa amesambaza taarifa za uongo kwa njia ya mtandao. Ile taarifa aliyosema mtoto wangu ameuawa na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Basi kupitia tarehe ile ndipo niliamini kwa macho yangu, kwa masikio yangu, kwa ufahamu wangu na kwa masikio yangu haya. Masikio ya mwilini haya sio macho na masikio ya damu na nyama. Yaani masikio ya damu na nyama sio ya rohoni. Haya haya. Ndipo nisikia na kuona nikaamini na kuthibitisha hayo kwamba kweli alichokuwa anakisema Mbarikiwa kiko hivyo hivyo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyaye akiwa nyikani akisema hivi: itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana karibu kuja. Amlipe kila mmoja sawa sawa na kazi yake. Haijalishi ana cheo kikubwa, lakini kile cheo anakitumia kuwaumiza watu. Hata kama Mungu hatajitokeza haraka kusema kwamba ni watu wangu siwaumize, na kutokeza namna za kutisha kwamba omba sasa Mungu wenu atuchome na moto, omba ardhi ipasuke. Hatuombi, hatumlazimishi Mungu ardhi ipasuke, lakini kwa kuishi kwetu au kwa kufa kwetu Kristo ataadhimishwa. Amen.